إمام المرسلين والرحمة المهداة من الله للعالمين، ثم أما بعد. معاشر الحاضرين، tukiendelea na darsa kama tulivyoanza jana kwa utangulizi wa kitab Al-Arba'in an-Nawawi. Jana tukifanya mukaddima kwa kueleza kitab viliomo ndani yake na kuwa tumekusanya sharaf ya mwezi na sharaf ya maudhu ya hadith na sharaf ya kitab hadith 40 hizi na sharaf ya muallif Sayyidina al-Imam an-Nawawi. Pia tukaweza kumueleza kwa ufupi ni nani na uzito wake katika Uislamu. Na hapa tukihudhuriwa na mzee wetu mwanachuoni wetu al-Allama Sayyid Sheikh Ba Hassan Jamali Leil, ambao kwa hakika sote tuendelea kwa ishara yake na kwa amri yake tukipumzishana na tukisaidiana na wenzetu, akiwepo hapa Sayyid Muhammad Jamaluddin na Sayyid Fayyadh Ar-Rudaini na wengine, na pengine itatoka amri tupumzishwe na Sheikh Ahmad Timamy siku nyingine, sote tukiwa kwenye usaidizi wake insha Allahu Taala. Na jana tukipitia tu lamha saria katika tuliyozungumzia jana, tulizungumza kuwa hadith ni kitu kikubwa sana katika Uislamu, ni masdar, sources katika masadiri ya tashria. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tumtii mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio zikakusanywa hizi hadith kwa ruhusa, bali na kwa amri yake mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pindi sahaba Abdullah ibn Amr alipomuuliza, anaktubu ma taqulu ya Rasulullah, tuandike kile unachokisema ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, andika, fa wallahi alladhi nafsi biyadihi ma yakhruju min hadha illa alhaq, na hapa kwa Mwenyezi Mungu kuwa hakuna kinachotoka min hadha, kutoka kwa mdomo wake, kutoka kwa kanwa lake, isipokuwa ni haq. Ndio ulama wakaafikiana kuwa hadithi ni katika wahi. Kisha tukazungumzia kuhusu umuhimu wa 40 na hadithi man hafidha ala ummati 40 hadithan, kuwa atakayehifadhi na atakayewahifadhia umma wangu hadithi 40, kuntu lahu shafi'an yawm al-qiyama, mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mimi nitamshufaia siku ya kiyama. Na hadithi hii kama anavyoeleza yeye mwenyewe muallif Sayyidina al-Imam an-Nawawi ni kuwa ni hadithun dhaif, wameafikiana ulama wote ikiwemo yeye mwenyewe Sayyidina al-Imam an-Nawawi kuwa ni hadithi dhaif. Lakini pia ulama wameafikiana kuwa si kila hadithi dhaif haifanyiwi kazi. Hadithi dhaif hufanyiwa kazi ikiwa linalosisitizwa na hadithi dhaif ni jambo lema, fadhailul a'mal. Na akawataja wingi katika ulama kabla yake waliokusanya hadithi 40. Kisha tukamueleza na yeye tarikhi yake kwa ufupi. Na kabla hatujaingia katika hadithi ya kwanza leo, jana kuna mmoja katika wanaosikiza alinifuata akaniomba nizungumze kuhusu mambo mawili katika tuliyoyataja jana. Jambo la kwanza ni kuwa tulieleza jana kuwa Sayyidina al-Imam an-Nawawi hakuwahi kuoa katika maisha yake. Mata aziban, alikufa bachelor, yani hakuoa. Na tukaeleza maelezo mingi sana, lakini ukiangalia katika kitabu hichi na katika majina yake tuliyoyataja, chataja lilimam Abi Zakaria, yani hichi kitabu ni cha al-Imam Abi Zakaria, babake Zakaria. Sasa alimpata vipi huyu Zakaria kama hakuoa? Mwana haramu huyo, yani Imam Nawawi amefanya mambo haya? La, hii ni kaida na ni kawaida za ulama katika kupeanana majina, huwa wakipeanana kunia. Kama mtu amezaa watoto, mtoto wake wa kwanza ataitwa kwa jile jina, na ni desturi ya Kiarabu. Kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiitwa Abil Qasim, mwingine Sayyidina al-Imam Ali akiitwa Abul Hasan, Na wengine wingi, mbali na kumwita mtu jina lake kwa mubashara ya Muhammad, ina heshima zaidi, ina kadri zaidi ikiwa utamkhutubu kwa jina la mtoto wake wa kwanza Abul Qasim. Ni dasturi ya Kiarabu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewahusisha nao, na hakuna dasturi nyingine na mila nyingine zitumiao dasturi kama hii. Lakini pia wale ambao kwamba hawakuruzukiwa watoto hawakuwa wacha mbali, hawakuwa tupa, bali waliwatafutia kunia majina kama haya ili wapate kuwaheshimu, ili wapate kuwaita. Na mmoja wa mfano ni huyu Sayyidina al-Imam an-Nawawi. Hakuzaa watoto, hakuoa kamwe, lakini wakamuita Abi Zakaria kwa sababu jina lake yeye ni Yahya, na likija Yahya walikuwa wakimuita mtu Abu Zakaria kwa sababu Zakaria ni babake Yahya, na yasemekana pia Yahya, Sayyiduna Yahya alayhi salam, alikuwa na mtoto pia akiitwa Zakaria. Basi kumfananisha huyu na huyu wakamuita Abu Zakaria, lakini hakuoa. Na hii iko hata kwenye sunna. Kwa mfano Abu Huraira, baba wa paka, kwa mapenzi yake ya zaidi kwa paka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita hii kwa kunia hii Abu Huraira, ingawa yule paka si mtoto wake. Mtoto mwingine mdogo alikuwa akicheza na ndege nyuni hawa, Mtume akapita katika hadithi sahihi karibu yake, basi kwa njia ya kumchezesha akamuita ya Aba Nughair ma fa'ala an-Nughair, ya Aba Umair ma fa'ala an-Nughair. Nughair ni kile kidege kidogo. Akamuita huyu mtoto mdogo hata hajabalighi, akamuita ya Aba Umair kwa kumchezesha. Kwa hivyo Abu Zakaria, kwa kujibu kwake kama tulivyomjibu jana na kwa faida ya wote, ni kuwa hakuzaa mtoto ambaye yaitwa Zakaria Sayyidina al-Imam an-Nawawi, inama ni kuwa ulama kwa kumheshimu, kwa kumpa kadri, wakamfananisha na Sayyidina Yahya wakamuita Abu Zakaria, lakini yeye mata aziban. Kisha jambo la pili ni tulipozungumzia kuhusu wakati wa tarikhi ya Sayyidina al-Imam an-Nawawi kuwa waliingia wale Maghul, Mongols wale kutoka kwa Mongolian Empire, walivyoingia katika daula ya Kiislamu wakaharibu haribu kwa ufisadi mkubwa sana. Lakini hatukumalizia kisa kuwa mwisho waliisha vipi, mbona Uislamu ulibaki. Hatukumalizia kisa kwa sababu haikuwa maudhui ya kisa, lakini ni bishara njema kwa watu walikuwa wakisikiza na wakipata utamu na wakitaka kujua mwisho. Hawa Maghul baada ya miaka fulani tu baada ya kuuvamia Uislamu, ambao kwamba kama tulivyoeleza Sayyidina Imam Ibn Kathir asema hakuna musiba uliowapata Waislamu kutoka tufani ya Nabii Allah Nuh kama musiba huu wa kuingia hawa Mongolia katika miji ya Uislamu. Maghul hawa Tatar ambao walikuwa wana tabia za kibeberu zile barbarians, wakaua watu mpaka milioni 1, alfi alf, wakamuua mpaka khalifa Amirul Mu'minin, wakachoma vitabu, wakatumbukiza vitabu katika mito, wakaharibu hadhara na utamaduni na desturi za Kiislamu. Lakini bado umma wa Kiislamu ulikuwa katika nguvu yake, bado imani za Waislamu zilikuwa ziko. Walishtuka taban kwa sababu ni wanadamu, lakini hawakushtuka mpaka kukosa imani, bali waliamini kuwa alharbu sijal, vita ni upande miwili, yaumun laka wa yaumun alaik, siku utashinda, siku utashindwa. Lakini walikuwa wajua kuwa Mwenyezi Mungu ametokuwa ahadi kuwa atahifadhi dini yake, atahifadhi dini yake. Basi baada ya masiku machache tu au miaka kadhaa tu, mmoja katika wafalme wale wa Kimaghuli akasilimu, katika wajukuu wa yule tulomtaja jana Genghis Khan, akasilimu. Na aliposilimu ikaleta athari kubwa kwa ile daula yake, kwa sababu yeye alitawali baadaye akawa mfalme, akauregesha Uislamu Baghdad, ikawa bado wao Maghul ndio wanao hukumu katika miji ya Kiislamu, lakini si maghuli tena, si wanaoabudu moto na wanaoabudu masanamu tena, wakawa ni hukam wa Kiislamu na wa imani.
Mpaka kiongozi wao pia akawa yuaitwa Amirul Mu'minin. Kwa hivyo hii ni kuonesha kuwa kule kuhifadhi ilmu na tabia za Waislamu mpaka kumweza kumbadilisha viongozi wabaya kama hawa wakaweza kusilimu wakawa viongozi wa Kiislamu. Yalitukia haya yote katika maisha ya al-Imam an-Nawawi. Bila ya kwenda mbele sana, kwa sababu tukishika mukaddima na kupanua na kupanua hatutoanza hadithi ya kwanza isipokuwa labda baada ya siku 10. Kwa hivyo tutakwenda moja kwa moja kwa hadithi ya kwanza ambayo kwamba yasema an Amiril Mu'minin Abi Hafs Umar radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه إماما المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة البخاري وأبو الحسين مسلم بن حجاج بن مسلم القشيري النيسابوري في صحيحيهما اللذين هما أصح الكتب المصنفة. Hadithi hii tuloisoma kwa Kiarabu ambayo kwamba tafsiri yake na sharhi yake ni kama ifuatavyo. An Amir al-Mu'minin Abi Hafs Umar radhiyallahu anhu. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Amirul Mu'minin Abi Hafs Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Na jina Amir al-Mu'minin Sayyidina Umar ndio wa kwanza katika makhalifa kuitwa kwa jina hili Amir al-Mu'minin. Sayyidina Abu Bakar kwa hakika alikuwa haitwi kwa laqab hii, haitwi kwa jina hili la Amirul Mu'minin. Sayyidina Umar ndio alikuwa wa kwanza kuitwa Amirul Mu'minin. Sayyidina Abi Bakar alikuwa akiitwa Khalifatu Rasulillah. Na alipokufa Sayyidina Abu Bakar akatawali Sayyidina Umar, ikawa ngumu kwa watu kusema khalifatu khalifati Rasulillah, kwa sababu Sayyidina Umar alikuwa khalifa wa khalifa wa Mtume. Khalifa ni yule alokuja baada ya mtu. Sasa Sayyidina Abu Bakar alikuja mubasharan baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuita khalifatu Rasulillah. Lakini Sayyidina Umar alikuja baada ya Sayyidina Abu Bakar, akawa khalifa wa Sayyidina Abu Bakar. Ikawa ni ngumu kwa watu kusema khalifatu khalifati Rasulillah, na uzito wa kusema neno hili. Basi ikawa rahisi kwao kutumia Amirul Mu'minin. Ndo akawa wa kwanza yeye kuitwa Amirul Mu'minin, na baadaye Sayyidina Uthman na Sayyidina Ali, bali na makhalifa wote waliokuja baadaye wakajulikaniwa kama Umaraul Mu'minin. Na jina hili la Amirul Mu'minin, Sayyidina Umar tumesema ni khalifa wa kwanza kuitwa kwa jina hili, lakini si Muislamu wa kwanza kuitwa jina hili. Bali ukirudi katika tarikh utakuta kuwa baada ya kugura Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa kwanza au wa pili alituma saria, kipote cha jeshi, kwenda kuftahi mahali, akamweka sahaba Abdullah ibn Jahsh, akamfanya huyu Abdullah ibn Jahsh ndio amir wa hii saria, na akambandika laqab hii Amirul Mu'minin, na wale walioko chini yake katika kipote kile wakamtambua kama Amirul Mu'minin. Isipokuwa ikawa haitumiki sana kwa sababu hakuna Amirul Mu'minin zaidi yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maisha yake, mpaka alipokuja Sayyidina Umar ndio akawa akapata ishtihar, umaarufu kwa jina hili la Amirul Mu'minin. Kwa hivyo an Amirul Mu'minin Abi Hafs. Na Hafs, Abi Hafs ni yale yale tuliyoeleza. Hafs ni simba, ni majina katika majina ya simba, katika vitu ambavyo kwamba vina majina mingi sana katika lugha ya Kiarabu, mojawapo ni simba. Hafs ni simba, Laith ni simba, Haidar ni simba, Asad tulioizoea ni simba, Aidarus ni simba, Wamehesabu mpaka majina 100, wengine mpaka majina 500 ya simba katika lugha ya Kiarabu. Sasa Hafs ni moja katika majina ya simba, na ikitajwa simba huwa imekusudiwa ushujaa wake. Ndio Sayyidina Umar, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutambua ushujaa wake akamwita Abi Hafs. Na watu wengi hukosea katika Abi Hafs, wakaona Abi Hafs yani babake Hafsa mtoto wake Sayyidina Umar, kwa sababu Sayyidina Umar alikuwa na mtoto binti yake Sayyidatna Hafsa, lakini Sayyidatna Hafsa si mtoto wake wa kwanza. Kwa hivyo itakhalifu desturi ya Kiarabu kuwa mtu aitwe kwa kunia ya mtoto wake wa kwanza. Kisha Sayyidatna Hafsa ni katika wake za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na katika ummahatul mu'minin, na katika wanawake bora wa umma wetu. Na lau ungelikuwa Hafs hii ni jina la kiume la Hafsa, basi wangetuambia an Abi Hafsin Umar radhiyallahu anhuma, lakini watuambia radhiyallahu anhu peke yake Sayyidina Umar. Hii yote yatueleza, yatuonesha kuwa Hafs si makusudio yake kuwa ni Hafsa. Hafs makusudio yake ni simba na ushujaa wa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Kisha Sayyidina Umar alikuwa katika masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika al-ashara al-mubashara bil janna, katika wale 10 walo bashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pepo na maghfira, kuwa nyinyi mtaingia peponi. Na alisilimu katika mwaka wa 5 wa hijra, afwan, mwaka wa 5 wa nubuwa, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utumi, mwaka wa 5 ndio akasilimu Sayyidina Umar. Na kabla ya kusilimu Sayyidina Umar, Waislamu walikuwa wakiabudu kwa siri, kwa ndani ndani, kwa kuogopa, kwa bila kujitokeza. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba dua yake maarufu, Allahumma a'izza al-islama bi ihda al-umarain, ewe Mwenyezi Mungu upe nguvu Uislamu wa mmoja wa Umar wawili, akimaanisha Umar ibn al-Khattab au Amr ibn Hisham, ambaye Amr ibn Hisham ni Abi Jahl. Hawa walikuwa wakiwika katika mujtama ule wa Kiquraish, mpaka Mtume akatamani kuwa mmoja wao akisilimu atupe nguvu na sisi Waislamu. Bakhti hii ikamwangukia Sayyidina Umar, akasilimu. Baada ya kusilimu watu 40, yeye akawa mtu wa 41. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika laqab za Sayyidina Umar akamuita Al-Faruq, kuwa alopambanua, alofarikisha, na kwamba alifarikisha baina ya kuabudu kwa siri na kwa kuogopa na kuabudu kwa nguvu sasa, na kutoka hasa aliposilimu yeye na baada yake kusilimu Sayyidina Hamza ammi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyidina Umar akafanya hijra pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini yeye hakufanya hijra kama wengine, yeye kwa kujificha ficha, la, yeye alitoka akasema mimi nagura leo kutoka Makka naenda Madina, na yoyote anayetaka kumwacha mke wake awe mjane au watoto wake wawe mayatima anifuate anisimamishe. Akatoka kwa njia hii akagura mpaka Madina, akaishi na Mtume sallallahu alaihi wa sallam, akapigana naye katika jihad takriban zote isipokuwa mbili. Akaishi na Sayyidina Abu Bakar, kisha yeye akatawali akawa khalifa wa pili, na katika ahdi ya khilafa yake kukawa na futuhat nyingi sana, fathu ash-Sham, fathu al-Furs, fathu ar-Rum, zote zilianza katika ahdi ya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Kisha akauliwa hali ya kuwa yeye yuko katika mihrab katika swala, na bwana mmoja wa kimajusi Abu Lu'lu al-Majusi akapata sharaf ya kuwa ameuliwa ndani ya swala na akapata sharaf ya shahada. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjazi Sayyidina Umar khairal jaza. Sasa Sayyidina Umar atuambia qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema. Na kuna tofauti katika hadith baina ya sahaba Au mwenye kupokea hadith aseme qala Rasulullah kwa mubashara, na aseme sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Na wasema katika qala pengine maneno yaweze kuwa si yale yale, maana ni ile ile, lakini maneno si yale yale. Lakini ikija sami'tu, nimemsikia, huwa mara nyingi maneno ni yale yale yaliyomtoka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndio anayoyasimulia Sayyidina Umar. Faqala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat, amal matendo ni kwa nia, wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu atalipwa kwa ile nia aloitia kabla ya kulifanya tendo lile. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih, basi yule aliyokuwa kugura kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulih, si hijra yake kugura kwake atapata malipo ya kugura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na hijra iliyokusudiwa hapa ni hijra ya kutoka kwa Darul Kufr, katika nchi ya kufr ya ukafiri, kwenda katika Darul Islam, katika nchi ya Kiislamu. Na wakapanua maana zaidi, wakatuambia kutoka mahali ambapo kwamba Muislamu ama mu'min amedhoofishwa, haruhusiwi kufanya ibada, kwenda katika nchi ambayo kwamba mu'min amepewa uhuru wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kutendeshwa nguvu katika jambo lolote. Ama maana pana zaidi ya hijra ni kugura kutoka kwa maasiya na dhalal, upotevu, kwenda katika hidaya na katika kufanya mambo mazuri. Falmu'minu man hajara nafsahu wa shahwata, kama anavyotuambia mu'min ni yule aliozigura shahwa zake na matamanio ya nafsi yake akaenda katika kufanya mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ile aya la hijrata ba'da al-fath, hakuna kugura baada ya fathi Makka, ni aya khas kwa hijra ya kutoka Makka kwenda mji mwingine ikiwemo Madina, kwa sababu hijra tunayoijua zaidi ni hijra ya Madina. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba zake walipotoka Makka wakaenda Madina. Sasa ilipokuja fathi Makka, Makka ukawa ni Darul Islam, sasa ni mji wa Uislamu na mji wa iman. Ndio tukaambiwa katika aya la hijrata ba'da al-fath, hakuna tena kugura baada ya fathi Makka. Na waligura kabla ya hapo kutoka Makka kwenda Al-Habasha katika miaka ya mwanzo mwanzo ya Uislamu, walipokuwa wakiteswa, mfano wa kina Bilal na mfano wa kina Sayyidina Uthman na mfano wa kina Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib, wakatoka kipote cha kwanza kwenda Habasha na kipote cha pili kwenda Habasha, ardhi za Ethiopia, ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaambia ndani yake kuna mfalme la yudhlamu fihi abada ama ahada, hadhulumiwi kwa huyo mfalme mtu yoyote. Wakagura wakaenda huko. Na hili latuonesha kuwa Uislamu ulifika huku kwetu Afrika kabla ya hata kufika Madina, kwa sababu takriban tuambiwa mtu wa kwanza kusilimu katika Ansar, katika watu wa Madina, ni Sayyidina Mus'ab ibn Umair. Na Sayyidina Mus'ab ibn Umair aliposilimu akaupeleka Uislamu Madina na akawaleta watu katika Bai'atul Aqaba. Ilikuwa ni miaka mingi sana baada ya hijra ya kutoka Makka kwenda Habasha. Kwa hivyo imeekelea kuwa Uislamu ulifika huku kwetu Afrika, na utaona kwa mfano misikiti ya visiwani kule Lamu, vina msikiti mmoja una qibla mbili katika tu misikiti tulioyaona, qibla kimoja kikielekea Baitul Maqdis na qibla kingine kikielekea Makka. Yaonesha walikuwa wakiswali au wakiutumia huu msikiti kabla hata qibla hakijageuzwa, ingawa ni dhanni mambo haya. Kwa hivyo ni sharaf kwetu kuwa Uislamu umefika kwetu kabla ya kufika hata nchi jirani tu au mji jirani wa Madina alokuwa akiishi Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Atuambia Alogura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake atapata thawabu, au kugura kwake kutakuwa ni kwa ajili ya mtume Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na hapa kuna faida ya kuambatanisha jina la Mwenyezi Mungu na jina la mtume katika mahala pamoja, wote wakiwa ni malengo, wala haingii katika shirki, wala haingii katika bid'a, wala haingii katika kufr au hatari ya kutoka katika dini. Ni sharaf, ni makana, ni mahali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha atuambia waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, au yule alogura kwa sababu ya malengo ya kidunia anayoyataka, au imra'atin yankihuha, au mwanamke alolenga kumuoa, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, hijra yake, kugura kwake ni kwa malengo hayo aliyoyagura. Na hapa kuna balagha, kuna maneno mazuri au hikma ya kubalighisha kwa watu. Angalia katika kugura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, wametuambia faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli fahijratuhu ila Allahi wa rasuli. Wamekariri, Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametukariria hapa. Lakini lilipokuja hili la dunia na mwanamke kumuoa au imra'atin yankihuha, hakusema fahijratuhu ila dunya au ila imra'atin, akasema fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Na hapa kuna faida mbili. Faida ya kwanza ni kuwa hivi vitu vya pili havistahiki hata kukaririwa, hauwezi kuvifananisha na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo hauwezi hata kuvikariri. Ndio faida ya kwanza, kuvidunisha vitu hivi, malengo ya kidunia na malengo ya kugura kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ni baina ya mbingu na ardhi. Kwa hivyo haistahiki hata kuregelewa katika ibara. Na faida ya pili ni kuwa mlango uko wazi sana, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, yani anaofanya hijra kwa malengo ya dunia au malengo mengine yasokuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi kwa lengo lolote lile atakalogura nalo ndio atapata kwa lile lengo. Kwa hivyo hakutuambia kuwa haifai kugura kwa sababu za kidunia au haifai kugura kwa sababu ya mke upate kuishi naye. La, ni sawa, haikuharamishwa, lakini haupati thawabu zile za kugura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Bali ulama wa tazkia wakatuambia hata katika kugura kwa malengo ya dunia, kugura kwa ajili ya biashara, kugura kwa ajili ya kuoa, kugura kwa ajili ya mke, kugura kwa ajili yoyote ile, weka ndani yake nia kwa mimi nagura kwa lengo hili nipate kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa nia yako imeingia. Kwa hivyo hii ndo hadithi kwa ufafanuzi huu tulowafikia kutoa wa hadithi, kuifasiri neno kwa neno na kuweza kuieleza kwa ufupi. Ama faida za hadithi hizi ni nyingi sana. Ulama watuambia alayhi madarul Islam, hadithi hii ndio Uislamu umezunguka katika hadithi hii, kwa sababu Uislamu umekuja kulenga moyo, na hadithi hii ni hadithi ya nia inayolenga moyo. Wakatuambia innahu nisful ilm, wengine wakatuambia hii hadithi peke yake ni thuluthul ilm, kama mfano wa Sayyidina al-Imam Shafi'i. Wengine wakatuambia yaingia katika milango yote ya ibada, hakuna ibada mwanadamu ataifanya isipokuwa yahitaji nia. Baina ya kuwa ni wajib au si wajib ni masala mengine. Kisha tukieleza kwa ufupi kuwa nia, wanatuambia ni qasdu shay'i muqtarinan bifi'lihi, ni kukusudia kitu na kukiambatanisha na kitendo cha hicho kitu. Yani yale makusudiwa ukaambatanisha na kile kitendo. Kwa mfano wataka kuswali, ukakusudia kuswali, kisha ukaiambatanisha nia ya kuswali karibu na ile ibada ya kuswali. Yani usinuie sahihi nataka kuswali isha, haijafika wakati wake, haujasimama wewe, haujawa karibu na kuswali. Kwa hivyo wakaweka ishtirat kama anavyotuambia mwenye Zubad katika fiqhi, fasahih an-niyyata qabla al-amali Wa'ti biha maqrunatan bil awwali wa in tadum hatta balaghta akhira huzta thawaba kamilan fil akhirah. Fasahih an-niyyata qabla al-amali, sahihisha nia yako kabla ya kufanya amali, kabla. Wa'ti biha maqrunatan bil awwali, na uiambatanishe na mwanzo wa kufanya ile amali. Ndio wakaeka sharti hizi mbili, kuwa iwe ni kabla na iwe imeambatanishwa na amali. Ingawa kunao amali nyingi sana, kwa mfano kufunga saumu ya sunna, tuambiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam saa nyingine alikuwa akiamka tu asubuhi hakupata chakula, akisema inni saim, mimi nimefunga. Hakutia nia jana wala hakutia nia pale wakati wa ishraq au wakati wa kuanza imsak, hakuiambatanisha. Wakakubali kuwa yaweza saumu ya sunna mtu akiamka tu kama hakupata chakula au akaanza pale pale kufunga kwa nia ya kufunga, na atapata thawabu za nia. Ama katika saumu ya Ramadhan ni lazima mtu anuie kabla, anuie kufunga Ramadhan kabla ya kuanza ile funga, kabla ya imsak. Na ni bora akiichelewesha ile nia, watuambia mpaka wakati ule wa sahur, wadaku pale tena bado madakika machache kuanza kufungwa, aitie nia pale. Lakini wakakhtalifiana ulama baina ya kuwa kutia nia ya kufunga Ramadhani jumla, kuifunga Ramadhani yote, utie nia mwanzo wa Ramadhani kuwa mimi natia nia ya kuifunga Ramadhani yote, yafaa ama haifai. Wakakhtalifiana katika hili, lakini wingi na ndio walilonalo mashekhe zetu ni kuwa yafaa mtu ikiingia tu Ramadhani atie nia kuwa mimi nimefunga au natia nia ya kufunga Ramadhani fardh lillahi ta'ala mwezi mzima, na itaingia. Na nia tukimalizia, watuambia mahalluha fil qalb, mahali pake nia ni moyoni. Walakin at-talaffudhu biha sunna, kuitamka ile nia ni sunna, ni istihbab, tumesisitizwa tuitamke ile nia, kwa sababu pale kwenye nia kuna dhikr, kuna kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale katika kutamka nia kuna istihdhar, kuna kujihudhurisha wewe, ukausaidia huo moyo kubaki hadhir katika ile ibada, kisha udumu nayo ile ibada mpaka mwisho. Wakati umefika na ni mingi sana ya kuzungumzwa katika mlango huu wa nia na hadithi hii ya nia, lakini kama tulivyoahidi kuwa hatutopita zaidi ya hapa ili tupate kustafidi kidogo na mwalimu wetu, na tupate yeye apate kujibu mawili matatu katika maswali, kwa sababu la yufta wa malikun fil madina kama anavyotuambia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.